Wale wanakaa mkao wa kuhudumiwa. Nilimaliza jana kwamba kuna watu wananipigia simu mimi mara nyingi, mchungaji, naomba uniombee, jambo langu ni gumu, ni gumu. Tena usiombe maombi ya kawaida. Niombe maombi gani? Ufunge kabisa. Yaani mimi nifunge siku 3, yeye aendelee kula viporo, sausage, mayai. Mimi ndio nifunge siku 3 kwa ajili ya tatizo lake, kwa sababu anataka kuhudumia. Mayai haya. Yaani yeye hayuko tayari. Katoto kakiumwa anahangaika na simu. Mtumishi, pokea. Pick my phone, pick my phone. Yaani upokee wewe, alafu kwambia mtoto hapo ni wa moto, mtoto ni wa moto. Unamuuliza, ehe, umefanya maombi? Hapana, ndio maana nimeona nikupigie uombe. Sasa wewe ina maana wewe huwezi kuomba mpaka mpigie mchungaji. Lift ziwe zinakukuta njiani. Amen. Anza kwanza kutembea wewe, ndio wenye magari wakukute njiani, ndio wakuulize unaenda wapi. Amen. Sio unakaa kwenye sofa, nataka kwenda mjini, alafu nasubiri lift wakipita hapa karibu, wakati nyumbani kwako hata barabara haifiki. Sasa hiyo lift itakuwa ya nini? Anza kwanza safari. Kwa hiyo kama ni maombi, anza wewe. Ukishafanya maombi na nini na nini, ndio wapigie na wapendwa. Saa nyingine ukiwategemea wapendwa hawa ni wasanii. Watakwambia tuko nyuma yako, lakini hujui nyuma yako kilomita ngapi. Maana na wao wanapambana na hali zao. Unafikiri watakumbuka matatizo yako? Ukimuomba mtu akusaidie maombi, usilisike kwamba nimemwambia. Koma. Kama atakusaidia, jina la Bwana libarikiwe. Akiingia mitini, wewe endelea na safari. Si mnasoma Yesu yalimshinda. Anaenda kwenye mateso, akawaomba wanafunzi tupande mlima. Wakasema sawa. Nataka tukaombe. Msijali, tuko nyuma yako. Akasema si mimi nawaacha hapa, mimi naenda nikaombe kule. Tena bahati nzuri aliwaacha, kwa sababu naye angekuwa pale naye angelemewa na usingizi. Akawaacha hapo, akaenda. Amefika kule, yeye anakomaa na maombi mpaka jasho linageuka, linakuwa kama tone ya damu. Anarudi, anakuta majamaa yameshavuta vidato, yameshafika form 4. Yeye anaomba kule, wao wamekazana tu form 1, form 2, form 3. Anarudi anasema, jamani, hamkuomba hapa lisaa? Tuko wote, tuko wote, tutaomba, tuko wote. Yesu anaenda, anarudi na kuta bado wamelala. Anasema, hey, amkeni. Ameshafika. Kwa nini? Alitaka kuwategemea watu wamsaidie. Ili yeye asingeomba, nini kingetokea? Wapendwa hawa, ukiwaomba wakusaidie maombi, na wewe koma. Kama wataomba sawa, wasipoomba sawa, wewe songa mbele. Acha kuwa mayai, pambana. Kwa sababu siku hizi uongozi wa kanisa wanapata tabu mno. Kwa sababu gani? Wanaongoza mayai ambao ni watu wa kusilasila, ni watu wa kuchukia chukia. Umewahi kukutana na vijana watu ambao kaviwa, msipoenda kwenye msiba wake amehama kanisa. Yaani kanisa unapendelea, mimi nimeviwa sijamuona mtu. Yaani kwa kweli kanisa hili halifai, anahama. Mwingine ameugua, ameenda kulazwa, alitegemea mtaenda, hamjaenda, ndio kanisa limemshinda. Hili kanisa haiwezekani. Mimi nimeugua, hawajaja kuniona. Sasa unajiuliza, hivi wakati unakuja kanisani kusali, ulituambia condition? Ulituambia masharti? Ili tungeyajua kama kweli tutaliweza yai hili. Kwamba jamani, mimi najiunga na kanisa lenu, lakini nikiugua mje kuniona, nikifiwa mlete blanketi na mashuka na vitenge, nikifanya hivi ili tuone bajeti inatutosha tukukubali au tukutume kwenye vyama vya kufa na kuzikana. Kwa sababu sisi hapa tulifikiri umekuja kumwamini Yesu Kristo, tulifikiri umekuja kumpokea. Sasa unapozira kanisa wakati wewe umesema mimi nimemwamini Yesu, nimempokea Yesu. Sasa ulikuwa unampokea, sisi tulikuwepo. Unapotuziria sisi kanisa tuna